Andrew Kibe once more amekuwa banned on YouTube. Hii nikijaribu kuhesabu inaweza kuwa mara kama hey, 1 2 3 ni mingi, na kila time Kibe akikuwa cancelled anasemanga ni malicious. Hii kama ya leo mazee, nimeona amerelease statement, but kabla hata tufike kwa hiyo statement yake, juu mazee ni kulia, ana wail, anauliza YouTube why, why? But unajua Kibe mazee, wewe pia unachanganya YouTube. Mara ya kwanza walikuchuja, ulienda ukatengeneza ya Afrika, wakakuchuja tena, sasa ukaenda ukaanza kukuendeshanga nduthi. Sasa YouTube wanashangaa ni nduthi utaendesha ama ni okay, achani hiyo part mazee. So hebu niulize, nyi mkiangalia Kibe akichujwa ni fair? Mi na mazee sioni kama ni fair. Nimekuwa na ngoja live stream za Kibe jana na juzi. I think alikuwa na Cairo juzi. Nimekuwa na ngoja live stream ya jana. Unajua Kibe mazee anafanyanga live stream zake 10 PM. So mi mazee inafika 10 PM naenda mpaka kwa updates. Kumbe leo asubuhi mazee ndio Kibe anasema YouTube wamemchuja. Kwanza ile channel ingine big mazee ilikuwa na over 400K subscribers. Kibe jo alikuwa na kafunga, waliichukuanga. Okay, hebu sikiza ile kitu yenye wameambia Kibe ndio uone mazee si fair. Hi Andrew Kibe, we have reviewed your content na tumepata ati kuna repeated violation. Sasa unajua Kibe ile time yenye amefanya shows juzi, amefanya mbili na nimeziwatch zote. Alikuwa na Khalif Kairo na Morara. Khalif Kairo walikuwa wanapiga tu story za vile Khalif Kairo alimess business, tena Kairo akakuja akaamka akaingia jela, akakuja story zake na madem. Na mi hata nikisikiza Kibe mazee ni kama nilikuwa nasikiza Kibe Polish. Tushai checking ule Kibe mwenye alikuwa kwa radio. Ule Kibe mwenye mazee ulikuwa unamsikizanga hivi mazee uko zile za huyu anaongea, hakuna story za kudinyana, hakuna story za kutusi madem, hakuna story za kutusi wasee, yani Kibe nini. Hivyo ndio vile Kibe alikuwa juzi, but unfortunately YouTube mazee walimwambia wewe mzee enda nyumbani mazee. So bado anamwambia anaweza appeal tena, na sasa sijui kama ku appeal tena itakuwa viable for Kibe. Na sasa Kibe kama YouTube imemkataa anafaa kuduaje? Mimi naona Kibe anaweza anza kuweka events zake, anaita watu, anapiga hizo podcasting, but pia sasa noma ni ati atahitaji YouTube. Kuna wasee naona wanamwambia aende sasa kwa headquarters za YouTube sasa wenyewe, aende awaulize rada mazee, mbona jo mko hii design, ati pengine akiwatembelea juu unajua Kibe anasemanga ako innocent, yeye anasemanga ati hakuna kitu bigi yenye alifanya, pengine akiwatembelea wanaweza wakamsikia. So wakati Kibe aliweka hii statement, acha ni kuchapie ma reactions kadhaa. Naona kuna reactions hapa na reactions mazee zinasema ati the first step is to appeal. Hasa ni team YouTube sasa ndio walirespond, aliweka pale hivyo X, wanamwambia the first step is to appeal, kenye tu ashamwambia. Alafu mtu mwingine anamuuliza what happened to your platform ya Afrika, ya Afrika ya Kibe. Unajua sasa Kibe mazee, wakati YouTube ilianza kumleta juu, alienda akatengeneza ya Afrika. Ya Afrika apparently kwa akili ya Kibe ni app yenye ilikuwa inafaa kukua genje design yenye inaweza piga YouTube. Wacheki vile Kibe mazee ni msee ako na dreams. But sijui kama pia wewe unaona kama YouTube wanaweza kuwa walijua story ya Kibe kutengeneza ya Afrika, sasa ndio wakaamua wambane. Unajua Kibe anza tuchapia hivyo. Ati what happened to your platform ya Afrika? It was set to rival YouTube and Apple TV. Ni kweli mazee, Kibe alikuwa anasema amewekelea do mingi. In fact unajua Kibe alikuwa anajiangalia hivi kama billionaire. But haidhuru mazee, ni mambo tu ya maisha, ni vizuri ku dream. Alafu kuna mwingine anamwambia you are interviewing thieves. Hapa sasa ni penye nimekwambia alileta Morara Kebaso na Khalif Kairo. By the way, hao wote ni wakora. Aya, alafu kuna mwingine anamwambia ati perhaps it has nothing to do with your new content, pengine algorithm imekumark. Na sio, inaweza kuwa ni very unfair for YouTube to do that. Na hebu fikiria ipate saizi mimi naongelelea Kibe na video yake itakuwa YouTube na itakaa mpaka YouTube haina noma, ndio hiyo na cheki. Na ujue bado Kibe mwenyewe akifanya video wanamtoa, so hawataki Kibe on YouTube, yani yeye mwenyewe ndiye hawamtaki, but wanataka story zake on YouTube. Sijui kama mna get. Haya, tuendelee. Oh, kuna mtu anamwambia tena ni wewe umehost watu wako na uswara, anarudi hapo kwa Kebaso na Kairo. Na wote by the way majina zinaanza na K na ni wakora. We T for tough, atafute radio station aingie. Kibe would never. Kibe anaweza kubali kukunja mkia, but mazee hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Life ikifika mahali bana, you do what you gotta do, man. Kibe anaweza nini mazee. So unaona kuna mwingine anamwambia ati umepigwa whips Kinuthia, did you use your details? So unajua Kibe anasema hiyo AI ndio imemark. Na sasa ndio nauliza hiyo AI imemarkaje Kibe akiongea peke yake kwa channel yake, lakini Kibe akifanya interview kwa channel ingine au majamaa bado wanaweza monetize. Na in fact Kibe sasa wanamtolea channel hata si monetization. Rada, kwani ni ngori aje? Alafu kuna Kiprotich mazee anasema ati I am going through the comment section and the way Kenyans are celebrating. Juu mimi sielewi mazee mbona tuna celebrate mazee. Kibe ni msee mpoa. Na hata ni nini Kibe kwani anasemanga yenye inajamishanga wasee mazee? Ni ngori mazee, na watu wanamwambia ati aanze kuingia, oh, pole, aanze kuingia Twitch. Twitch kama Kaisent na kina aitangwa ule boy Speed, IShowSpeed. Some women are mass reporting you, probably feminist. So again nakuja hapo hivyo kwa hiyo part ya feminist. Ni nini Kibe anasemanga ile yenye feminist mazee wanaweza kuwa zile za huyu abaniwe. Juu mimi sioni ati kitu yenye anasemanga. But either ni kungori hivyo mazee. So Kibe anafaa duaje juu sasa content clearly unajua sasa for Kibe ni rahisi, unajua ni rahisi kumonetize YouTube, na YouTube ndio app yenye iko na do hapa hivi Kenya kuliko hizi app zingine. App kama TikTok tunaonanga ile platform yenye iko nayo tu ya kupea wasee do ni peer to peer, ile yenye msee anakutumia gifts ama msee anaweza kuwekea maganji kwa namba yako, yani msee tu kwa msee. But sasa ile yenye platform inakulipa YouTube ni inakuanga pia maziwa. Na hata ukisikia pia ma creators wakisema ati hainanga do, si ati pia haina, juu mbona wanafanyanga bado, unacheki ni kibanda mzuri, ni kibanda mtu anaweza tegemea. So Kibe niko sure mazee alikuwa ajaribu kutengeneza hiyo kibanda tena, but YouTube mazee wanamwambia hey, wewe tumekumark, tumekumark. So ndio nauliza anafaa adu nini sasa? But mimi vile tu nilisema, mimi naona tu anafaa afanye events, anacharge wasee wanakuja, but pia so unajua atahitaji YouTube kupromote na pia kupanga events si rahisi. So does that mean Kibe ako doomed content wise, ama apambane pambane tu mazee atafute channel ingine? Mazee ni Jemo wa Mtaani TV. Subscribe hapo hivyo Mtaani TV Kenya. Tutakuwa tunapiganga hizi ma updates. Tulianza juzi mazee na tuko kadeila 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 mazee. Miaka kama 2. Tupate na bling za kijinga na pesa kaza kuiba. Wagwan.